Swali lingine wanasema, je, kupungua kwa NPL moja ya sababu inaweza kuwa ni mikopo michache ama ni nini?
Kwa mfano kwa upande wa NMB ndo NPL imepungua kidogo, lakini kwa hesabu tulizonazo, unajua hizi quarterly reports huwa ziko detailed, tunaona tu zile figures ambazo wameziweka kwenye zile 3 pages. Kwa hiyo kwa haraka haraka kitu ambacho kinaweza ikasababisha kupungua kwa NPL ni kwamba kama loan book imekuwa na kujaa na mikopo mingi michechefu, ni kwamba kwa sababu loan deposit ratios unaicalculate kwa kuchukua jumla ya mikopo kwa kugawanya kwa mikopo ambayo ni mikopo chechefu. Kwa hiyo ile ya juu ambayo ni numerator kama imeongezeka kuliko ile denominator, ni obvious kwamba NPL itakuwa imepungua. Kwa hiyo kwa hesabu hizi tunazoziona ambazo haziko detailed, kinachoweza kusababisha kupungua ni kwamba tu kuna mikopo imeongezeka kuliko hiyo mikopo chechefu. Lakini sababu nyingine inawezekana kwamba loan book haikuongezeka sana, lakini unaona kama NPL imepungua. Kwa hiyo sasa ni kwamba hapo unakuwa umeongezeka ufanisi wa ile benki kwenye contain ile mikopo chechefu, kama kumekuwa na active management, yani ya kuongeza efficiency kwenye ile mikopo ya ile benki. Kwa hiyo na yenyewe inaweza ikawa sababu ya kupunguza hiyo NPL.